Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha nafasi ya Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Ndugu wasikilizaji, tumejaribu kuzungumzia mambo mengi sana katika vipindi vilivyopita, lakini niweze kusema jambo moja katika matatizo haya ambayo tunazungumzia ya kijini, hususan ni matatizo yanayotokana na mashetani au katika lugha nyingine tunaita mapepo wachafu. Wako mashetani aina nyingi sana, wako majini aina nyingi sana majini. Kuna jini ambaye kawaida yake yeye ni kubeba mali za watu. Kuna shetani ambaye kawaida yake yeye ni kuharibu, yani kuharibu mwili. Kuna kawaida ambao wako baadhi ya mashetani wao kawaida yao ni kuharibu kila kilichokuwa kizuri basi kionekanike kuwa ni kibaya. Lakini wako mashetani ambao wako majini kazi ya wao ni maradhi. Wako majini wa degedege, wako majini wa kifafa, wako majini wa ugonjwa tu, magonjwa ya sukari, presha, magonjwa ya moyo. Wako majini ambao kazi yao ni kutengeneza milipuko katika mwili wa mwanadamu, yani hofu pamoja na uoga. Na tukiangalia yote hayo, tunaweza kuambia kwamba mashetani wanaweza wakatengeneza vitu ambavyo kwenye vipimo vya kawaida visionekanike. Na ndio maana hata kuna baadhi ya wagonjwa, mgonjwa anaweza kwenda kupima una ugonjwa usionekanike na hali ya kuwa anaumwa. Tunasema ndiyo, shetani anaweza akaharibu mwili, akaharibu kazi, akaharibu ndoa, akaharibu uchumba, akaharibu mimba, hata mwanamama ambaye ni mjamzito. Shetani anaharibu kila kilichokuwa kizuri kiweze kuonekanika kuwa ni kibaya. Msikilizaji, zungumzia ambao katika lugha nyingine tunawaita kuwa ni mapepo wachafu. Mashetani hao wamegawanyika zaidi ya makundi 70,000, yani zaidi ya makundi 70,000. Tunaposema zaidi ya makundi 70,000, bimaana wako majini aina ya nyoka, wako mapepo wachafu aina ya nyoka, wako majini aina ya ng'ombe, wako majini aina ya nge, wako majini aina ya mijusi, na wako majini aina ya wale popo ambao tunawaona mara nyingi kwenye majumba ya watu, na wako majini aina wadudu, wale wadudu ambao tunawaona baharini, nchi kavu, lakini pia jalalani, sehemu ambazo zinazotupwa taka. Lakini pia kwa majini aina ya paka, unaweza ukamuona kuwa ni paka lakini sio paka, kumbe yeye ni kiumbe wa kijini na yuko katika hali yake ya kutafuta riziki. Hasa viumbe hawa bwana ni mitihani mikubwa mno, na wako majini, kazi yao ni kuharibu nyota za wanadamu, zile nyota za mafanikio. Kweli kuna watu wanapambana, kweli kuna watu wana vyeti wanatafuta kazi kwa muda mrefu, kuna watu wanajiona wao ni wazuri, lakini kwenye mahusiano hawadumu. Kadhalika kuna watu hawaishi na magonjwa kila siku, yani wewe leo unaumwa hiki kadha, kile kesho unaumwa hiki. Haya matatizo yuko shetani ambaye leo inshallah nitapenda nimzungumzie kiumbe anaitwa Ummul Midian. Huyo kiumbe anaitwa Ummul Midian, ana majina 14, lakini tutosheke na majina haya matatu ambayo ndio majina maarufu watu wengi wakiyajua. Jina la kwanza, jini huyu anaitwa Ummul Midian. Jina la pili ni jini anaitwa Ankis, na jina la tatu Ummu Subiani. Yani yeye anajiita mama wa majini kwa sababu jini huyu anaweza akaingia kwenye mwili akaongea lugha yoyote anaitaka yeye. Anaweza akaongea Kimasai, anaweza kaongea kadha kadha, lakini wewe lengo lake yule jini ni kukuteka akili zako sijue alioko kichwani ni jini gani. Anaweza kaongea Kiswahili, anaweza kaongea Kiarabu, anaweza kaongea kadhalika, hata lugha ambayo huijui ya manunguniko. Lakini wakati mwingine kumbe yule jini anaweza kaongea Kiswahili, lengo lake tu ni kukukwamisha usiweze kujua ni jini gani na wala usiweze kuweza kumuondosha shetani huyo. Jini huyo ambaye tunamuita Ummul Midian ndio somo letu la leo. Tutajua dalili zake na madhara ya shetani huyu. Jini huyu asili yake ni kuharibu nyota za binadamu, yani nyota za mafanikio. Unajua mwanadamu ameumbiwa katika hali ya kupambana. Mwanadamu ni katika nuru, ameumbiwa katika mwangaza wa nuru. Mwanadamu katika viumbe ambavyo viliosifiwa ndani ya Qur'an ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu pale aliposema walakad khalaqnal insana fi ahsani takwim, nimemuumba mwanadamu katika umbile kwa uzuri. Lakini shetani yeye wa kijini huingiwa na hiana pamoja na wivu kuharibu ile nyota ya mafanikio. Unaweza ukajikuta kweli wewe dereva bajaji, dereva bodaboda, dereva taxi, au wewe unajituma kwenye kibanda chako hapo ulipo, lakini mafanikio yako hayaonekaniki na kazi unayofanya pesa haishikiki, kwa sababu Ummul Midian ana dalili 10 insha Allah. Dalili ya kwanza, shetani huyu Pepo huyu Ummul Medium kwanza anakujia kwenye ndoto. Ndoto zake ni hizi nitakazozitaja katika kipindi hiki cha siku ya leo. Lakini pia ana madhara mengi. Insha Allah pia nitaelezea madhara ya Ummul Medium. Miongoni mwa ndoto zake, ndoto ya kwanza ya Ummul Medium ni mtu kutawaliwa na ndoto za nyoka, kuwaota nyoka. Wakati mwingine unaweza ukalala ukaota unaua nyoka, au ukaota umemshika nyoka, au ukaota umelala na nyoka. Hii ni ndoto mbaya. Ni ndoto ambayo wewe katika mwili wako una jini anaporomosha nyota yako, yaani nyota yako isiyo ni ile nyota ya mafanikio. Unajua mwanadamu Allah tabaraka wa taala amemuumba katika nuru au katika hali ambayo yenye mvuto wa hali ya juu. Sasa yule shetani anapoingia kwenda moja kwa moja kuishambulia ile nyota ya mafanikio, ya hali ya kuwa wewe unaweza ukajikuta unashuka kiuchumi, unaweza ukajikuta unachukiwa, unaweza ukajikuta unaharibikiwa na mipango, unaweza ukajikuta pia hata familia yako haiko tena katika ule ukaribu wa hali ya kwanza. Ukaanza kujiuliza, mbona mimi sipendwi na watu? Mbona mimi nachukiwa na watu? Mbona mimi sishiki mali zikashikika? Mbona nalima mazao hakuna? Mbona nafuga mifugo na kufa? Kwa sababu tayari Ummul Medium kashatia doa katika mwili wako. Dalili ya kwanza ni nyoka. Nyoka ni dalili mbaya sana. Na nyoka inaashiria nini? Nyoka ni wadudu waliojifunga katika mwili wa mwanadamu, mafundo saba. Nyoka ni kifungo kibaya sana endapo mwanadamu ukalala na ukamuota nyoka. Hiyo ni ndoto ya kwanza, msikilizaji. Ndoto ya pili ni kuota unakula vyakula. Kuna watu wanaota vyakula, yani mtu amelala basi yeye kazi yake ni kulishwa tu. Anaweza kuambia shehe, mimi naota nakula nyama, naota nakula pilau, naota nakula wali, naota napika, naota nakula kadha kadha. Lakini huyu ambaye anaota ndoto za vyakula, na hii ndoto hii siyo ndoto njema. Ndoto ya chakula kilugha sisi au katika hali ya tafsiri za ndoto tunatafsiri unapoota chakula, maana yake wewe unatumbukiziwa miongoni mwa vitu vya kichawi. Na wale mashetani ambao mara nyingi wanatokea mwanadamu, anapomtokea mwanadamu katika hali ya vyakula, ni kwa sababu washajua udhaifu wako. Wewe unapenda nyama, wewe unapenda wali, wewe unapenda ugali, watakuletea kile chakula ambacho wewe unachokipenda. Na yuko mwingine akiamka asubuhi anajikuta kabisa kashashiba, anacheua vitu ambavyo hata hakuvila wakati ule. Sasa ni kwa sababu gani? Ndoto ya chakula pia inatokana na shetani anaitwa Ummul Medium. Kwa jina lingine sisi wataalamu tunamuita Ankes, na kwa jina lingine tunamuita Umu Subiani, mama majini. Sasa jini huyu pia anaweza kutokea katika hali ya ndoto chakula. Endapo uliota ndoto unakula au unalishwa au unapika chakula au unapakua chakula, hii pia ni ndoto ambayo inachangia kuishusha nyota yako, nyota yako isiweze kupanda juu, nyota yako isikubalike kwa watu. Wewe unaweza kujikuta unafanya kazi kweli, lakini mali kwako zinakuwa ziko mbali sana na wewe. Wakati mwingine pia watu wanakuchukia. Kama ni binti, basi unaweza ukajikuta kwamba ni kitu gani mimi, mbona sidumu na wanaume, mbona sidumu kwenye mahusiano? Kwa sababu tayari mipango imeshavurugwa. Na kama ni kijana pia unaweza ukajikuta pia ni moja ya changamoto zinazokupata kuharibikiwa na mahusiano. Basi unaweza kutafuta kupitia nambari hiyo, au kumtumishia ndugu yako hata aliyoko nje, tukamfanyia dua na zinamfikia kwa alipo. Kuna masharti ambayo tutampatia, kuna magezo, vigezo tutampatia kwa ajili ile dua imfikie. Sasa kwa yule ambaye anatumia WhatsApp, anitafute kwa namba ya simu 0742 55 48 40. Na hakika namba hii pia utajibiwa kwa haraka zaidi. Karibuni sana bila kuchagua dini wala kabila. Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi kila mwenye maradhi, Mwenyezi Mungu awaponye wagonjwa walioko vitandani, walioko hospitalini. Mwenyezi Mungu ajalie kheri kila ambaye anatafuta kazi, basi Mwenyezi Mungu ajalie aweze kuipata kazi, na kila ambaye anatafuta katika kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri zaidi, mambo yake yaweze kuwa mepesi. Msikilizaji, kumbuka kwamba ulikuwa nami Sheikh Saidi, ukipenda zaidi ni Abu Haitham, nikutakie usiku mwema na Mungu akubariki. Kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.